Mambo vipi mwanafamilia wa BinaTv? Asante kwa ambao upo nasi kila muda na kila wakati. Leo ni Alhamisi fulani hivi ambayo Alhamisi ya kibabe sana, ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa pili, ambapo siku ya leo Marioo aliweza kutangaza kuachia ngoma yake ambayo ameweza kufanya na Harmonize TZ, ngoma ambayo inaenda kwa jina la Away. Sasa kubwa zaidi ni kwamba video hiyo imeweza kushutiwa na moja director ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi na anafanya kwa ukubwa zaidi, director Joma, ambaye huwa akifanya ngoma nyingi za Marioo kwa sasa. Sasa siku ya leo Marioo ameweza kuachia ngoma yake kama aliweza kuweka wazi kwamba ifikapo majira ya saa 4 ataenda kuachia ngoma yake mpya, na ameweza kufanya hivyo kama aliweza kuweka ahadi. Sasa kubwa zaidi ni kwamba kwa kile ambacho kimeweza kuonekana katika mitandao ya kijamii ni kwamba Chino Wana Man ameweza kushare video hiyo ambayo ni video ambayo inapatikana katika video ka YouTube channel ya Marioo TZ. Sasa kubwa zaidi ni kwamba inaonekana kabisa bifu la wawili hawa limeweza kuisha. Yaani wengi walikuwa wakiweza kutamani kuweza kuona hichi kitu kinakwenda kuisha. Ni kuweza kukumbusha tu kwamba Marioo na Jaiva pamoja na Chino Kid waliweza kuingia katika mtafaruku kidogo, maanake Chino Kid aliweza kujiengua na kusema kwamba yeye sasa hivi anaweza kusimama mwenyewe kama yeye, maanake kama Marioo na Jaiva aliweza kukataa kumsupport katika shughuli yake ya Wana Man Experience ambayo iliweza kufanyika pale Kidimbwi, na kudai kwamba Marioo alishindwa kuweza kutokea na aliweza kushindwa kutokea pamoja na Jaiva pia, na yeye pia alishindwa kutokea, na maneno mengi yaliweza kuwepo kwamba Marioo na Jaiva waliweza kumpigia na kumwambia kwamba aondoshe posti ambazo alikuwa ameweza kuzitengeneza, yani katika bana ambazo alizokuwa ameweza kuwaweka kama watakuwa ni wasanii ambao wameweza kualikwa, yani invitees. Sasa maneno yaliweza kuwa mengi na stories ziliweza kuwa nyingi sana, na mengi yaliweza kujiri katika mitandao ya kijamii mpaka akafikia stage kwamba Chino akadai kwamba yeye ataweza kufanya kama yeye, yani yeye atasimama kama yeye kivyake, yani hana mpango tena kuweza kurudi kwa Marioo. Na aliweza kufanya interview katika vyombo mbalimbali vya habari na akaulizwa kwamba ikatokea je wakarudishwa waweze kufanya kazi pamoja na Marioo, akadai kwamba is too much, kwamba kulikuwa kuna mengi ambayo yalikuwa yakiweza kuendelea baina yao. Sasa hivi ameamua ku move on. Lakini sasa kikubwa ambacho kimeweza kuwashangaza wengi siku ya leo ni kuona the way ameweza kuposti clip kidogo cha ngoma hiyo ambayo inaweza kupatikana kwenye video hiyo ya Marioo, na akaweza kuandika ujumbe ambao unaweza kusomeka namna hii hapa: Away official video is out. Akamtagi pale Marioo pamoja na Harmonize, akaandika link in his bio. Director Joma ambaye ameweza kuhusika hapo. Sasa katika uwanja wa comments pale, comment ya kwanza ni comment ya Marioo. Marioo ameweza kuweka ishara ya kopa, na comment nyingine inaweza kuonekana ni comment ya Harmonize akiweka ishara ya kopa. Sasa katika comment ya Marioo kumekuwa na reply nyingi sana. Watu wengi wamekuwa wakiweza kureply na kumekuwa na maoni mbalimbali, wengine wakiweza kusema huo ndio wanaume, ndio jinsi wanaume wanatakiwa kuishi. Wengine wakisema safi sana Omari, fanya kazi bana. Kwa comments zimeweza kuwa nyingi. Pia Chino Wana Man pia akaja ku comment, akaja kuandika boss, akaja kuandika boss pale, akaweka na viemoji vya kushukuru. So inaonekana kama bifu la watu hawa wawili au yale ambayo yalikuwa yakiweza kuendelea chini ya kapeti yameweza kuisha, na inasemekana kwamba mtu mzima Abbah Process aliweza kuwaita vijana na kuwaweka chini na kuwaambia bana, hii ni familia, mnabidi kuweza kufanya hivi na hivi ili mradi muweze kuendelea na maisha haya ya kimuziki. Tunajua Marioo ana mchango mkubwa kwa Chino na Chino pia ana mchango mkubwa kwa Marioo. So hii ni good news ambayo nilikuwa tunataka tuweze kushare na wewe mwanafamilia wa BinaTv kuweza kuelewa kile ambacho kinachoweza kujiri kati ya Marioo, Jaiva pamoja na Chino Wana Man. Sasa hivi mambo yamekuwa ni swafi na shwari kabisa. Tutegemee kuweza kuona wakiwa wanafanya kazi kwa pamoja. Sisi tuna sign out tukisema bye bye. Yep.